Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ndugu yangu Muislamu unaifuatilia chaneli yetu ya Ulamaa Media, leo hii biidhnillahi tabaraka wa taala nimekuletea moja katika dua moja muhimu sana, dua ambayo ina fadhila nyingi ambazo Mtume sallallahu alaihi wasallam amezielezea, na ni katika dua yenye jina la umaarufu Sayyidul Istighfar, yani bwana wa istighfari zote. Ikiwa utafanya kosa, utafanya dhambi yoyote ile ambayo utamuasi Mwenyezi Mungu na ukamwelekea Mungu huyo, baadaye ukaiomba dua hii, basi inakuwa ni sababu ya Mwenyezi Mungu kuweza kukusamehe dhambi zako. Lakini ukaomba kwa nia safi, manake ukarudi kwa Mwenyezi Mungu kihaki lillahi, sio kwamba unarudi ikisha baadaye unarejea tena kwa kusudi. Hapana, bali unatubia toba iliyokuwa ya kweli, baadaye unaiomba dua hii ya Sayyidul Istighfar. Dua yetu inasema hivi: Allahumma anta rabbi la ilaha illa anta khalaqtani wa ana abduka wa ana ala ahdik wa wa'dika mastata't a'udhu bika min sharri ma sana't abu'u laka bi ni'matika alayya wa abu'u bi dhanbi faghfir li fa innahu la yaghfiru dhunuba illa anta. Hii ndiyo dua ya Sayyidul Istighfar ambayo Muislamu akiwa ataisoma baada ya kumkosea Mwenyezi Mungu kosa lolote, itakuwa ndiyo sababu ya yeye kusamehewa kosa hilo na Allah Subhanahu wa Ta'ala. Lakini miongoni mwa fadhila kubwa ambazo Mtume sallallahu alayhi wasallam amezielezea kwa dua hii, anasema Rasul, yoyote mwenye kuiomba dua hii mwanzo wa mchana, manake asubuhi, akaisoma na akafa katika mchana ule, basi wajabat lahu aljanna, imemwajibikia mtu huyo kuingia peponi. Na atakayeisoma dua hiyo wakati wa usiku akiwa na nia dhati kwa Mwenyezi Mungu, basi akafa ndani ya usiku ule, wajabat lahu aljanna. Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema naye pia imemwajibikia kuipata pepo. Sasa shime kwa Waislamu, kila inapofika asubuhi na inapofika jioni kuweza kuisoma Sayyidul Istighfar, dua ambayo sio refu, ni dua simple, yoyote yule ambaye anaihitaji anaweza kuihifadhi. Kwa hiyo hii ni sadaka ambayo leo hii naileta kwenu, iwe manufaa kwenu nyinyi pamoja na kwangu, na iwe ni sababu ya kutimia zile nia zetu za Mungu kuweza kutusamehe sisi madhambi insha Allah. Wassalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Usisahau kusubscribe chaneli hii ya Ulamaa TV au Ulamaa Media kwa ajili ya kujifunza dua pamoja na simulizi mbalimbali za Kiislamu insha Allah. Shukran sana.